Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Hivi tuseme ni kwamba watu mashuhuri wa Tanzania wameonekana ama wameonyesha dhahiri kwamba hawajapendezwa na mafanikio ya Diamond. Unaweza kuongelea kwamba ni mafanikio kwa sababu ukizingatia ashapata shavu hilo na vitu kama hivyo. Watu wengine ambao hawakutarajiwa kuonekana ama wakionekana kushadidia swala hili lakini wamelifanya ni pamoja na akaunti maarufu sana mjini Twitter. Hii ni ya Kigogo. Kigogo yeye pia ameonekana kutomsupport moja kwa moja Diamond Platnumz, huku akitoa sababu ambazo yeye anaona maybe ndizo zilizompelekea asiwe pamoja na Diamond Platnumz. Kupitia akaunti yake ya Facebook ameandika ama aliandika, jambo hili tunalipa uzito mkubwa sana na hatuna masihara kabisa. Tumedhamiria kuonyesha hasira kwa vitendo na kuhakikisha hashindi. That's the only way to send the message across. Tusipangiane jinsi ya kupiga kura wala tusifundishane uzalendo. Vyote hivyo tunavijua yani. Nakumbuka wimbo huu wa Diamond Platnumz, kukalia kimya ukatili na dhulma ni kimoja, lakini kutumia umaarufu kushawishi jamii kukaa kimya kwangu ni kosa kubwa sana. Kibaya zaidi akaacha kukaa kimya na kusifia madhulumati. Mimi huwa sikai kimya, alitukosea sana Watanzania. Hii ndicho alichokisema yeye kuonyesha hasira zake kwa Diamond Platnumz. Lakini tukibaki hapo hapo kwenye point kwamba kupiga kura na staffs kama hizo inawezekana ukawa hujui na kujuza. Hii ni kwamba kupitia tuzo hizi za BET si watu wote wanaopiga kura ama wanaruhusiwa kupiga kura, ila kura zinapigwa na wao BET Academy, yani wao ndio wanapiga kura na si kama ilivyozoeleka kwenye tuzo nyingine ambazo zinahusisha audience wanakuwa wakipiga kura. Nikinukuu alichokisema Simulizi na Sauti, anakuambia kuna member Academy ambao wako selected kwa ajili ya kupiga kura, so mashabiki au mwingine yoyote au mtu mwingine yoyote hana nafasi ya kusaidia chochote unless uwe kwenye list ya members wa Academy. Hapo utakuwa una right ya kupiga kura, and by the way members huwa ni wachache tu. All we can wish the best of luck, but hata kama bado anastahili kupewa pongezi zake kwa kutupeperushia ama kwa kutupeperusha. I mean wazungu huko wenye mziki hawakwepi kutamka Tanzania, and it is because of him. All the best mdogo wangu Diamond Platnumz. I'm so proud of milestone. Hii yeye alionyesha kwamba ni jinsi gani yuko proud na akijaribu kuelezea umma kuhusiana na swala hili. Lakini Mtanzania anachotakiwa kufanya ni kutakia all the best kama alichokifanya kaka mkubwa, na pia unatakiwa kupost ama kuonyesha kupost ile picha ambayo anaonyesha yuko nominated na kumtag na kutag BET kadri uwezavyo. Na ikumbuke kwamba tuzo hii wanawania watu watatu kwa Afrika. Hapa namuongelea Diamond Platnumz toka Tanzania, pia kuna Burna Boy kutoka Nigeria na Wizkid kutoka Nigeria huko huko. Hivyo wewe unaweza kumpigia Mtanzania mwenzio ili aweze ama tuweze kumfanikisha kushinda tuzo hii. Lakini pia kuna malegend ambao wameonekana kutomtupa mkono ama kuto kumwacha Diamond na hivyo kuonyesha kumsupport moja kwa moja. Aliandika ujumbe mkubwa sana kupitia Instagram account yake Professor J, ambapo yote ilikuwa ni kumwish ama kuelimisha Watanzania jinsi gani wanatakiwa kuwa na uzalendo na vitu kama hivyo, akijitolea mifano yeye alivyoshiriki kupitia tuzo zilizo za MTV Base miaka ya nyuma huko. Na ameelezea jinsi gani nguvu ya mashabiki ilivyomsaidia, sio kushinda bali pia ilivyosaidia wengine kama wa Nigeria. Wa Nigeria wameonekana ni watu ambao wamekuwa na umoja sana ama na ushirikiano, especially kukiwa na vitu kama hivyo, yani tuzo kama hizo ambazo zinawahusisha watu wao na staffs kama hizo. Pia wenzetu wa Kenya wameonyesha moyo, ambapo kuna kituo fulani cha TV ambacho kinaitwa K24, wameonyesha kutoa shout out zao kwa Diamond ama kumwish Diamond, kuonyesha kwamba Kura yao inaenda huko, japo hatupigi kura, lakini ile shout out kwa Diamond Platnumz ambaye ni mtu kutoka East Africa, na ikumbukwe kwamba anaiwakilisha East Africa na si Tanzania pekee. Hivyo shout out yao inaonyesha jinsi gani watu tumekomaa na stuffs kama hizo. Na watu wengine maarufu ambao wameweza kuonyesha ama kupost ni pamoja na Barnaba Classic, ukiachilia mbali kufanya kazi na Diamond Platnumz, I mean na Ali Saleh Kiba, lakini pia ameonyesha shout out kwa Diamond Platnumz, ambapo pia Diamond alionyesha shout out kufuatia goma ambalo amemshirikisha Alikiba. Na huo ndo uzalendo ambao tunaongelea. Pia mwanadada Nandy ameonyesha naye kujali ama ameonyesha shout out zake kwa Diamond Platnumz huku akimtakia mema ama akimwish well msanii huyo Diamond Platnumz. Tunasubiri kauli kutoka kwa wasanii wengine wakubwa ama wasanii wa Bongo Flava kama kina Harmonize kuonyesha shout out zao kwa Diamond Platnumz, ukizingatia yeye anawakilisha Tanzania na hivyo kuonekana kwake kunaweza kupelekea kuonekana kwa wasanii wengine wengi sana kutoka ukanda huu, si tu Tanzania bali East Africa kwa ujumla. Hivyo watu wanatakiwa kuonyesha kukea, uzalendo unatakiwa, lakini japo hatupangiani kama walivyosema ambao wako against naye kwamba tusipangiane nani wa kumshabikia, lakini sometimes uzalendo unatakiwa kuonekana. Wengi ambao wamekuwa wakipinga wao wametoa sababu zao. Kwa mfano ambao wamekuwa wakionyesha kumsupport Burna Boy, wao wamesema Burna Boy amekuwa mtu wa influence yake katika jamii imekuwa ikionekana pale ambapo amekuwa akikemea serikali. Ukiongelea kwa mfano maandamano ambayo yalishai kufanyika nchini Nigeria, ile End SARS, kuonyesha kupinga serikali na maonezi ambayo amekuwa akiyafanya. Hiyo ni mfano ambao wametolea. Lakini wakimwongelea Diamond kwamba hajawahi kusubutu kufanya hivyo, lakini hiyo huwa inakuwa ni hulka ya mtu. Pia uwezo kumjaji sana, na pia swala la politics sio la kuliconsider sana, sababu kila politics ni imani na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo sio tu msupport mtu ama usimsupport mtu kwa sababu ya imani yake, ukizingatia we all Tanzanians, hivyo tunatakiwa kusapotiana na staffs kama hizo. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Usisahau kudondosha komenti yako ama kutoa mawazo yako kwa kile ambacho unakiona kinaendelea hivi sasa. Pia usisahau kama wewe ni shabiki ama kama wewe ni Mtanzania mzalendo, unaweza kumpigia kura ama ukaonyesha shout out kwa Diamond Platnumz kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter na vitu kama hivyo. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.